Yule pale raha ipo. Hebu sema njoo. Hebu leta saa. Omba sana kuonyesha kitu. Sasa hivi saa ngapi? Saa 3. Hebu gusa saa na mkono. Sema ile saa na ile dakika mlioniteka naifutia hapo, naibomolea hapo, naitolea hapa. Hiyo saa, hiyo saa, hiyo saa. Piga kelele, sema ile saa mlionipiga, sema leo naifuta, naifuta, naifuta. Piga kelele, sema ni leo, ni leo, nafuta. Sema dakika waliotumia kunidhibiti naifuta. Piga kelele, sema ile juma waliotumia kuniwangia naifuta. Tarehe, saa na siku na juma, hakuna aliyepigwa nje na dakika, nje na siku. Mtaki futa. Mtu mmoja sema huyo mganga alileta hiyo tarehe, wanaijua wao, naifuta, naifuta. Sema leo, leo, hiyo tarehe ifuta. Potele tarehe. Ukiwa hebu sema wakasubiri kitu kisichokuwa kitu, nafuta vikao vyao. Majakobo, sema nafuta kila kikao kilichokukalia kinyume. Mtu mmoja aseme ile saa, ile sekunde na hiyo tarehe naifuta, naifuta. Piga kelele, piga kelele yote na kwa sauti, piga kelele, naifuta, naifuta. Sema itakuwa kitu kisichokuwa kitu.
Piga Yesu ushindi wote, maana lazima ushinde, maana lazima uvune, maana lazima uzae, maana lazima uaibishwe kwa neema iliyoko mbele yako. Ay, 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 vigelegele kwa Bwana wa mbinguni. Kwa ajili yako. Kuna anayelichorea kaburi. Unaongea nini? Unasema nini? Wangapi wanakumbuka kipindi tuko pale? Walichora nini? Chini ya nini? Wakaliweka. Sio ni huyu aliona. Baadaye akasema hii nini? Na kucheki kweli ni kaburi. Na maadui wanapamba. Tukamshika mmoja anayefanya vituko kwenye gari, ikabidi aoshe gari nzima. Akasema nilikuwa naosha tu. Nilikuwa nafuta tu gari nakupenda baba. Urafiki umeanza lini tena mpaka kuoshana magari? Kumbe alikuwa anachora vitu vyake.